Wakati nafanya kazi kabla sijaja Dar es Salaam, kwa ni msikilizaji wa EFM. Kwa hiyo wakati mwingine namsikia Ssebo anaingia, naongelea basket. Yes, akasema huyu mtu anaonekana anajua vitu vingi sana, lakini hata nilipokuja background yake nilipata. Hata kwa wale waliokuwa wanafanya nao kazi, watu wa sports wanakuambia namna ambavyo jamaa alikuwa anajua vitu vingi. Mimi sikufanikiwa kufanya naye kazi, lakini nashukuru nilikutana naye kama mara moja au mara mbili. Siku ya kwanza akiwa na Dina, lakini pia alikuwepo Oscar Oscar maeneo ya Mbezi pale. Maana watu wanapiga vitu kidogo, nilimwona ni mtu mzima, lakini watu wote hata sisi vijana wadogo tuliokuwepo pale anapiga story na ninyi. So alikuwa ni mtu wa watu. Niliguswa na mimi nikawiwa, nikawa najisemea bwana yake one day tunaweza tukafanya naye huyu mtu kazi. Kwa hiyo kwenye utendaji sikumjua sana, lakini unajua watu wengi ambao wamefanya naye kazi wanavyomzungumzia na walivyokuwa wananiambia, bwana, ukija ukikutana na Ssebo mputa mputa lazima mpige kazi. Na mimi naambia watu wa namna hiyo ndio wanataka watu ambao wanafuatilia, kwa sababu lengo ni kwamba kazi ifanyike. Lakini upande wa pili ambayo sasa naweza nikazungumzia ni in general kwamba tasnia sasa inampoteza mtu muhimu. Nyinyi mmefanya naye kazi, lakini je, wale ambao walikuwa na ndoto pengine kufanya naye kazi kama mimi, wale wengine ambao vijana wanatoka chuoni leo wanakuja wanataka kufanya kazi bado misingi na kuelekezwa, na ni mtu ambaye ameshakaa Tanzania na kwenye media kwa muda mrefu, maanake huyo alikuwa ni mentor. Yes, watu wengi alikuwa na mentor na ambao wanakuja na wapokea na waelekeza kazi. Kwa hiyo huyo pengo lake aliwezi kuzibika hata akipatikana mtu mwingine, lakini Ssebo anabaki kuwa ni Ssebo ambaye alikuwa ni kiongozi na leo hata EFM imefanya vizuri kwa sababu ya uwepo wake, amekuwepo. Kwa hiyo pole kwa EFM wafanyakazi, lakini sisi wanatasnia tunaamini kwamba aidha asingekuwepo EFM kesho, angekuwepo kwetu sisi Crown, angekuwepo, tungekutana naye maeneo mengine, angetuboost kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo yale mazuri ambayo Ssebo aliyafanya kwenye industry nadhani sasa ndio watu waendeleze bila kujali alikuwa kwenye kituo fulani, kwa sababu amepita kwenye vituo vikubwa East Africa Magic, ambako na mimi nilipita na nilikuta historia yake pale. Kwa hiyo mazuri tuyaendeleze, hasa kwenye kuchapa kazi, kuwa serious na kusimamia misingi. Lakini pia ni mtu ambaye watu wananiambia anakupongeza na pale ambapo unakosea anakuambia. Kwa nadhani hayo ni mambo ambayo hata usipokutana na mtu unapaswa nawe kuyasimamia. Kwa hiyo kwangu mimi nimeguswa na ndio maana niko hapa. Na nilivyoamka asubuhi nikakuta Majei ameposti, nilistuka sana. Sema Ssebo, mbona sijasikia taarifa zake za kuumwa? Kwa hiyo na ukifuatilia kweli hakuna kuumwa kwa muda kwamba mtu alikuwa na yuko kwenye hali fulani, alikuwa na watu. Kwa hiyo mtu anapofariki brother, kila mmoja anabeba uzito kulingana na situations. Mwingine kama waliokuwa naye siku chache, sisi wengine ambao hatukuona ugonjwa wake tumekuwa touched zaidi, hasa mimi. Kwa hiyo pole yetu sote wana familia ya habari.
Asante sana ndugu yangu Ayo.
Nashukuru sana.